Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ni ya muungano na muungano huo una umuhimu wa kipekee kwa taifa na umekuwa ni utambulisho wa taifa letu na kielelezo cha umoja wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, muungano huu sasa unatimiza miaka 55 tangu kuasisiwa kwake. Na katika kipindi cha miaka 55 maingiliano na mashirikiano na udugu na ujamaa umeendelea kuimarika na hamna namna yoyote ambapo muungano huu unaweza kurudi nyuma au maingiliano haya yanaweza kurudi nyuma. Natoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kuuthamini, kuuenzi na kuulinda na kudumisha muungano huu ili jitihada za kusukuma mbele maendeleo ya nchi yetu ya kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa faida ya pande zote mbili yaendelee. Chini ya uongozi wa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Dr. Ali Mohamed Shein, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, muungano huu unaendelea kuimarika na kushamiri chini ya uongozi wao. Naomba nirudie, hakuna changamoto yoyote ya muungano inayoweza kutufarakanisha, kututenganisha na kuturudisha nyuma. Katika mwaka wa fedha ujao, ofisi na serikali kwa ujumla itaendelea kuyafanyia kazi mambo yote yanayoleta changamoto katika utekelezaji wa masuala ya muungano. Na naomba niseme hapa kwamba tusitumie changamoto za muungano kuupa jina baya muungano. Tusitumie changamoto za muungano kuhoji uhalali na umuhimu wa muungano. Changamoto hizi zipo, zilikuwepo, zipo na zitaendelea kuwepo. Hata zikiisha zote leo, miaka 10, miaka 5 ijayo zitakuja nyingine. Cha muhimu ni taratibu na mifumo ya kushughulikia changamoto hizi za muungano. Na sisi tunaamini kwamba kwa wakati huu tumeweka mfumo na utaratibu bora zaidi wa kushughulikia changamoto hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na umuhimu wa mazingira na mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu, ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha kwamba mazingira yanalindwa. Napenda kutoa wito kwa waheshimiwa wabunge pamoja na wananchi kwa ujumla kuunga mkono jitihada za serikali katika kulinda na kuhifadhi mazingira. Naomba niseme hapa pia kwamba hatua zote za maendeleo tunazochukua, mambo yote tunayojenga yatakuwa hayana maana kama kutafuta riziki na ustawi kutakuwa hakuwezekana kwa sababu tumeharibu mazingira yetu. Kila kitu tunachofanya, tunapolima, tunapofuga, tunapovua, common denominator ni mazingira. Ndio ukweli wenyewe. Kwa bila hifadhi ya mazingira, afya za watu, riziki zetu na shughuli nyingi zinazoajiri ikiwemo kilimo zitaathirika. Kwa naomba bunge hili mjishike kabisa kama wadau wakubwa wa hifadhi ya mazingira. Mheshimiwa, naomba mwisho nimalize kabisa kwa kuwashukuru wote walionisaidia kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu ya ofisi yetu. Napenda kumshukuru rais wetu kwa uongozi wake na dira na mwelekeo aliotupatia kuhusu majukumu yetu. Namshukuru sana sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, kwa uongozi wake uliotuwezesha kutekeleza na kwa kweli kwa ulezi wake hasa kwangu mimi binafsi na watumishi wa ofisi ya makamu wa rais. Najisikia fahari sana na kwa kweli nadeka kwamba mtu ambaye anaripoti kwake ni mama na makamu wa rais ambaye anatulea vizuri na kutufundisha vizuri kuhusu uongozi. Lakini pia napenda kuwashukuru sana sana ndugu yangu na rafiki yangu Bwana Musa Ramadhani Sima, naibu waziri, ananisaidia, anafanya kazi nzuri sana.
Mheshimiwa Waziri, omba pesa. Omba pesa. Muda wako umekwisha.
Asante sana. Namshukuru katibu mkuu, naibu katibu mkuu na watendaji wote wa ofisi, Injinia Malongo na Balozi Sokoine, na watendaji wote wa ofisi ya makamu wa rais na WANEMC kwa kweli kwa kazi nzuri wanaoifanya. Sasa nawashukuru pia wafadhili wote ambao tumeorodhesha na washirika wa maendeleo ambao wametusaidia ofisi yetu katika kufanikisha majukumu yake. Sasa Mheshimiwa, maombi ya fedha. Ili ofisi yetu iweze kutekeleza majukumu na malengo yaliyopangwa, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liidhinishe maombi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2019/20 kama ifuatavyo. Kwanza, fungu 26, makamu wa rais. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako liidhinishe makadirio Ya matumizi ya shilingi bilioni 7 milioni 855 na 93 elfu fedha za matumizi ya kawaida, na kwa kiasi hiki kinajumuisha mishahara ya watumishi ambao ni shilingi bilioni 1 milioni 120 na laki 1 na 28, na fedha za matumizi mengineyo ambao ni shilingi bilioni 6 milioni 734 na laki 9 na 65. Fungu 31, Ofisi ya Makamu wa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba bunge lako litukufu liidhinishe makadirio ya matumizi ya shilingi bilioni 29 milioni 66 laki 2 na 98 na 442 kwa fungu hili. Kiasi hiki kinajumuisha shilingi bilioni 9 milioni 847 laki 3 na 74 elfu fedha za matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 19 218 milioni 218 laki 9 na elfu 15 na 442 fedha za miradi ya maendeleo. Bajeti ya matumizi ya kawaida inajumuisha shilingi bilioni 2 milioni 759 laki 3 na 65 elfu fedha za mishahara na shilingi bilioni 7 milioni 800 bilioni 7 milioni 88 na shilingi 9,000 fedha za matumizi mengineyo. Fedha za matumizi mengineyo zinajumuisha shilingi bilioni 2 milioni 808 laki 9 na 57 elfu ruzuku ya mishahara ya watumishi wa baraza wa NEMC. Na aidha fedha za miradi ya maendeleo zinajumuisha fedha za ndani shilingi bilioni 1 na fedha za nje shilingi bilioni 18 milioni 218 laki 9 na elfu 15 na 442. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.